Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Bana, New Amani visiwani Zanzibar. Wanasema kwenye msafara wa mamba.
Pisha njia mbele kushakuwa kubaya.
Sio kesho tena.
Pisha njia mbele kushakuwa kubaya.
Mambo ya chumvi ya mawe hayo.
Admin wa mashabiki wa Berkane nimetia nanga hapa New Amani Complex. Admin wa mashabiki wa RS Berkane. Tumekosa ubingwa msimu jana, msimu huu ni wa kwetu na aliyekuja finali ni saizi yetu. Sasa wana option mbili.
Ndio.
Waoge mjini wasiende au wapigwe home and away. Sasa watachagua wenyewe. Wapigwe home and away, maana wakifunguka maafa yanakuja. Watachagua wenyewe. Watachagua wenyewe. Wapigwe au washinde, lakini mjini wasiende. Swala la wao kuchukua lile kombe jipya wasahau. Sioni hayo mazingira, yani siyaoni. Kwanza wiki nzima wanatukana kuhusu Zanzibar, wanakuja wanajifanya wanafanya hamasa Zanzibar. Zanzibar ina wenyewe. Na wenyewe watu wa bara ambao tuna Zanzibar yetu ni sisi wananchi. Hao wengine wametukana wiki nzima hawataki kucheza Zanzibar, leo hii wanajifanya eti wanasifia sifia. Tena washukuru Rais Mwinyi ni mtu mwenye busara, kawatembelea, kawapa na ahadi na matumizi ya uwanja pia kawapunguzia. Ningekuwa mtu kama mimi, watu wanatukana sehemu ambapo mimi naiongoza afu wanakuja, wasingelamba hata 100 na wangecheza dakika 90 zingeisha, wote kwenye boti wanarudi Dar es Salaam. Na kingine ndugu yangu nachopasa kukwambia, mi wakati nashuka pale bandarini niliwaambia wale wafanyakazi wa Sea-Link, zile meli za usiku, nimewambia leo hakikisheni mizigo ni michache kwa sababu nafasi za kusimama za watu zinatakiwa ziwe nyingi. Kwa hiyo leo Sea-Link zote zina mizigo michache, nafasi ya kuweka kina Kisugu, kina Mzaramo, kina mzee wa Saluti ni kubwa, kina Dr. Mo. Hapa zoom pale kwanza uone pale.
Inaonekana finali inaonekana.
Finali Zanzibar, mshindi ni Berkane. Aidha afungwe Simba au ashinde Berkane. Yaani matokeo ni mawili.
Nyumbani.
Ashinde Berkane au Simba afungwe na Berkane. Hakuna option nyingine. Hakuna option nyingine. Nothing like orange. Wewe mimi nimevaa mpaka jezi ya Berkane. Alafu rekodi zinaonyesha mimi nikivaa jezi ya timu ambayo imekuja Tanzania inacheza, hata icheze na Mwadui.
Ndio. Mara mwisho ulivaa timu gani nyingine?
Nikisha nimevaa mara ya mwisho Al Ahly.
Kajua ya Tripoli.
Mnyama akapasuka. Nimevaa Al Ahly.
Al Masry hujavaa?
Al Masry sijavaa. Wewe Waarabu gani wanakaa kikatiti kule sijui? Wewe Waarabu wanakaa Misri ya Suez Canal. Waarabu na wajua mimi wanatokea Cairo, wanapotoka Zamalek, wanapotoka Al Ahly, wanapotoka Wydad Casablanca, wanapotoka Raja. Sasa Wydad ni chama kubwa. Sasa umeona wamemchukua Stefana Aziz Ki, wamemchukua Sele Mwalimu. Hao Waarabu wengine sijui Al Masry, sijui El Kada, au ni kina Juanenge ambao wana weupe wanaishi Misri kama Lipuli ya Iringa.
Ila hauoni Kevo kama likibaki itakuwa ni rekodi kwa Tanzania. Sisi kwamba tunakuwa mara ya kwanza tukichukua
Rekodi ipi? Mara ya kwanza ipi we? Mara ya kwanza utaiona kwenye timu nyingine kama Namungo, biashara ambazo hazibebwi na marefa.
yaani ili mradi
Sio Simba. Yaani ubingwa utaletwa na kina Namungo, kina KMC, watu ambao wanapambana kwa jasho lao. Hawa watu wanadekezwa dekezwa na Kefa Kayombo. Na leo bwana, nimeambiwa sehemu ambapo watacheza Simba ni kilomita 799 na sehemu ambayo yuko Kefa Kayombo. Kwa hiyo hakuna hata option ya kumtumia helikopta Hawaii mechi. Leo siwaoni wakitoka. Mwamuzi wao hayupo. Yaani hapa tuliposimama uwanjani si pale alipo sasa hizi Kefa Kayombo kilomita 3486. Hata helikopta hawezi kuiwahi mechi. Kwa hiyo jua ni leo kipigo akikwepeka, yani akikwepeki. Wanasemaga beaten is unquepekable.
Mimi nakwambiaje?
Hala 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 Berkane hala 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 Berkane hala hamsa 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 hala.
Hili ambapo pana tano hapa.
Sasa si mbili kule tatu hapa. Kinashindikana nini? Walipigwa kwa Mkapa tatu na Raja Casablanca, watashindwa kupigwa tatu na Berkane hii imekamilika. Wewe unamjua Mamadou Kamara? Unamjua? Sasa naambiwa fullback yao. Fullback iliyokuwa imecheza kule ilikuwa nasikia ni kuvunja kuni, dakika 20 imechoka. Hii ya leo sio tu inapita kwa Zimbwe, inaanza kwa Kibisawala, inamchukua na Zimbwe, inamchukua na Kapombe kama nyongeza. Leo ndo kipimo sahihi cha umri. Na leo wakitoka hapa na kuhakikishia watafungwa na Singida Black Stars, watakuwa wameaga mashindano mengine. Yaani leo wanaacha kombe, wiki inayokuja wanayaaga mashindano ya CRDB Federation Cup. Swala la hapa wao kufungwa ni unquenchable things.
Wanakuambia hii hawataki utani na mtu.
Nasikia mpaka wanapanga kutuua mashabiki. Mimi usalama wangu hapa ni mdogo, ndugu mwandishi. Ukipita na jezi ya RS Berkane unaonekana kama wewe ndo popo bao umekuja Zanzibar kuwapididi. Yaani ukipita na jezi ya Berkane hapa New Amani Complex Unaonekana wewe ni popo bao umekuja kuwapididi. Lakini mwisho wa siku mimi unaweza ukaniona natembea ukajua si Kevo huyu hapa tumpige, lakini nakuhakikishia. Nakuhakikishia mimi ukinigusa tu hivi umeisha.
Ndio. Imeisha. Bwana, kwanza naona mapema tu.
Kama kawaida, Allah Allah, sisi Waarabu, sisi ni Waarabu ambao sio wa kupapia, ni Waarabu wa ukweli. Sisi Waarabu tumekuja katika visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya kumalizia mechi yetu ambayo tulioianza kule Morocco. Tulianza Morocco.
Ni Waarabu wa Swahili.
Sisi mimi ni rangi yangu sababu hali ya maisha ya Tanzania.
Maisha.
Maisha tu, lakini mimi ni Mwarabu automatically kama unavyoniona. Kama unavyoniona. Mimi ni Mwarabu kabisa.
Kwa hii ya leo unasemaje?
Hii leo hatoki. Tutampiga nje ndani. Na siku zote kuna kitu kimoja kwa mwali anakuja kuchukulia kiumeni. Yaani huko kuja kumchukua mwali. Sisi tumetoka zetu kiumeni, tumekuja kikeni kuja kuchukua mwali wetu.
Haya bwana, shukrani sana.
Tumekuja kuchukua mwali wetu kikeni, ndio hapa.
Haya bwana, shukrani.
Mwali tunaondoka naye.
Asante.
Haya imeisha hiyo.